Jiulize, hii kweli manguo ninavala, Mungu wangu anajisikiaje? Mungu wangu anaonaje? Mungu wangu hii kitu atakipenda? Fanya kitu juu ya Mungu wako, usifanye kitu juu ya wanadamu. Usivae mavazi juu ya wanadamu. Usifanye mambo juu ya wanadamu. Mwanadamu hautaenda naye kwa Mungu, hautaenda naye makaburini. Oh. Tusimame na Mungu. Tumwambie Bwana tuongoze. Tumwambie Bwana tuongoze. Tumwambie Bwana tuongoze, maana tuna muda. Tuambie Mungu atuongoze. Angalia mambo ambayo mko tunayafanya. Leo hii kuna watu, kuna mama ambao tuko naishi naye Afrika. Alifanya aksida ya gari. Kichwa ikasambuka pale pale. Kichwa ilisambuka yote ikapondekana, akakata roho. Mama aliacha watoto. Jiuliza wale watoto watakuwa wageni wa nani? Lakini wewe unatabasamu, wewe unafurahi. Yule ambaye amefanya ajali amemkosea nini Mungu? Si ni mwanadamu kama wewe, ana plani zake na yeye. Lakini wewe kanisani mpaka usogezwe, mpaka ubembeleze, mpaka usijui upigiwe masimu. Oh, ndugu mpendwa, siku zinakuja itakuwa ni kulia na kusaga meno. Mwambie Mungu wako akuinue. Mwambie Mungu wako asimame na wewe tena. Mwambie Mungu, jioni ya leo ninakuja nikutumikie. Kwa sababu ya muda kwa mdogo, utaenda kusoma haya maneno nyumbani. Yeremia sura yake ya 2 mstari wa 4 mpaka 7, unaruka tena 11 mpaka 19. Utasikia maneno ambayo Mungu yuko anaongea hapo. Mungu anaongea na huruma. Mungu analia. Mungu anasema nifanye tena nini kwa wanadamu? Niwape tena nini leo nirejee? Na wewe acha roho ya Mungu ikuongoze. Acha roho ya Mungu ikuguse. Kama unalilia mke wako ama unalilia mume wako amekuacha, amekufanya nini? Kama unalilia mwanadamu kiumbe ambaye hata kupeleka kwa Mungu, iwaje ushindwe kumulilia Mungu? Angalia wakati Petro alimkana Yesu, Yesu alisema kabla jogoo kuwika utanikana mara tatu. Petro akamwambia wewe ulikuwa pamoja na Yesu, akakatala. Asema hata kutembea kwako, akakatala. Hata mavazi yako, hata kusema kwako, akakatala. Alipokataa mara ya tatu, jogoo ikawika. Ilipowika akakumbuka, akamwangalia Yesu, akalia, akaenda akalia, Bwana wangu nisamehe. Alilia kwa huzuni, kwa machozi. Hiyo ndio kuomba msamaha. Lakini wewe unamkosea Mungu wako. Unakuja kanisani, hata kuimba utaimba, kupiga makofi utapiga makofi, kuomba utaomba. Unajiona wewe ni wa thamani, lakini acha nikwambie, hiyo mwili uko nayo haiko yako. Hiyo mwili ni udongo. Hiyo mwili ni mavumba tu hiyo. Hiyo mwili ni upepo tu bure, hakuna kitu. Siku zinakuja, Mungu anataka roho yako inyuliwe. Mungu anataka roho yako iende mbinguni. Ndugu wapendwa, Mungu anasema seme, tunamgeuka, tunaabudu kazi za mikono yetu, ndio tunazifanya za thamani. Ndio Wakristo wengi wa leo wametoka huko Makongo, tumetoka Afrika, hatuna kazi. Tulikuja hapa Amerika, Mungu akatufikisha kwenye manyumba tulipi, tunakula chakula yenye tununui. Mungu alitubariki na kila kitu, lakini wewe juu ya tamaa, lakini wewe juu ujifanye wakuone uko Amerika, wakuone sijui uko nani, unaenda kujiwekea makazi siku 7 kwenye makazi, overtime na overtime, juu uende uze house, juu uende uze gari. Sawa, haina shida, haina makosa, lakini jiulize, Mungu wangu ambaye alinileta huku nitamtumikia namna gani? Nitamwabudu namna gani? Acha roho ya Mungu ikuongoze. Acha roho ya Bwana. Acha zamiri. Zamiri ndio polisi. Zamiri yako ikuulize, ninamkosea Mungu wangu, nitarudi namna gani kwa Mungu wangu? Ninataka nisimame na Bwana. Oh Yesu. Ndugu wapendwa, simama na Bwana. Simama na Bwana. Hatuna tena muda. Hatuna tena muda. Leo ngali na fiere haina shida. Leo ngana vaa manguo haifai, sawa, vala manguo yako haina shida, lakini jiulize, Mungu wangu anajisikiaje?
Biblia inasema kwamba katika kitabu ya Kutoka, katika amri za Mungu, Mungu anasema seme, mimi ni Mungu mwenye wivu. Wewe mtu akikuchukulia mke wako utasikia wivu ya mingi. Mtu akikuchukulia mume wako utasikia roho inakuuma. Hivyo hivyo jinsi unavyosikia maumivu, Mungu anasikia wivu pale unapomwabudu shetani. Ukifanya dhambi tu Mungu analia, anaumia. Kwani amemtoa mwana wa pekee ili wewe upate ukombolewa. Kwa nini Yesu akuchague wewe? Kwani wewe ni nani Yesu akuchague? Yesu akufe msalabani kwa dhambi zako wewe. Leo unafanya mambo yasiyowezekana. Pombe ni wewe, starehe ni wewe, sigara ni wewe, wanawake ni wewe, unaharibu watoto wa watu. Ni sawa, ina shida, furahisha mwili wako, lakini jiulize, haya mambo ninapoyafanya Mungu wangu ananisikiaje? Mungu wangu ananionaje? Maana kila kitu utafanya, weka Mungu kwanza. Jiulize, je, haya mambo ninayofanya Mungu ananisikiaje? Kuwa na dhamiri. Ndugu mpendwa, nataka tusimame na Mungu. Mimi ni kijana mwenzako tu, mbona mimi ni kama wewe? Kama nimesimama na Bwana, na wewe mwite Mungu. Karibu wote tusimame na Bwana. Hatuna tena muda. Mambo ambayo tuko tunayaona hapa ni mambo yanapita tu, ni mambo yanapita tu. Mbona mwite Mungu akuinue, mwite Bwana simame na wewe. Roho yangu inanilumaka sana pale kuona vijana wenzangu wanafanya mambo yasiyowezekana. Roho yangu inaniumaka sana kuona tuhubiri Injili lakini Wakristo wasisikii. Wakristo wanakamatia kama vile ni joke. Wakristo wanakamatia kama vile ni vya kupita, inaingia hapo kwenye lisikio inatokea huku. Lakini acha nikwambie, saa zinakuja ndugu mpendwa, utalia na kusaga meno. Siku zinakuja ndugu mpendwa, utatafuta neno la Mungu utaliona, lakini muda ni huyu. Acha dhamiri yako ikufungue, kuulize, hivi ninafanya hiki, Mungu wangu anajisikiaje? Mbona nimemwacha Bwana wangu? Ndugu wapendwa, kwa kumaliza, ule wote ambaye anasikia roho yake haimupi nafasi, ule wote ambaye anajisikia kwamba dhamiri yangu ni polisi, ule wote ambaye anaona kwamba mimi nimemkosea Mungu wangu, ule wote ambaye anaona kwamba mimi sifai mbele za Bwana, nitakualika karibu huko mbele tuombe. Nitakualika karibu huko mbele tuende kuomba. Tuambie Mungu tena kama tena nafasi. Tuambie Mungu tena simame atuongoze. Tusimgeukie Bwana bali tusimkimbie Bwana bali tuje mbele yake. Ingawa wewe umefanya dhambi, lakini Mungu akikusamehe naye anasamehewa. Mungu hawekagi dhambi, Mungu hawekagi kosa umefanya. Ukitubu leo na Mungu anakusamehe leo leo, na leo Mungu anakuinua. Karibu ili usimame na Bwana. Karibu ili usimame na Bwana. Wote unajisikia kwamba uko tayari kuomba, unataka uombewe, karibu kumbele. Karibu huku mbele tuombe na Mungu apate kusimama na wewe. Na kama hakuna wote, basi acha Bwana aendelee kuwa pamoja nanyi.